Changamoto ziko za aina mbili. Kuna kabla, kwa sababu mimi nilikuwa mtawa hata kabla sijawa padre.
Kabla hujawa padre.
Niliweka nadhiri za mwanzo, mnakaa karibuni miaka 4, 5 kabla haujawa. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo ni matokeo ya hofu, wasiwasi. Sijui nitakubaliwa kuweka nadhiri za daima, sijui nitakubaliwa kwa padre. Changamoto. Hofu ni mama wa matatizo mengi. Kwa hiyo zile changamoto za upadre ni kimsingi ni matokeo ya utume, kwamba ninatumwa katika jamii. Kwa hiyo changamoto za kijamii, za jamii ndio hizo padre atazipata hizo hizo. Kwa mfano kama tukisema kuna shida ya kiuchumi, itakuwa na matokeo kwa huyo padre. Kwa sababu kama kukiwa na magonjwa kwa hiyo changamoto za padre hazina tofauti sana na changamoto za watu wengine. Lakini padre anaweza akawa na zake za nyongeza. Kwa aina ya maisha yetu, kwa mfano ya useja na nini, yote haya wakati mwingine inabidi kwa mfano kuna watu ambao wakati nikiwa bado sijawa padre tulikuwa na mahusiano sana na kadhalika lakini baada ya kuwa padre unaona ni
Unaweka mahusiano kidogo mbali.
sio mnaweka, yani natokea tu yule kule anasema sasa hivi yule padre. Kwa hiyo kuna aina ya maisha ambayo inabidi yaanze baada ya kuwa padre, na yenyewe yana changamoto. Kwa hiyo unaweza changamoto kama za upweke, kwa inabidi mpaka ifike mahali pale ambapo unasema siko peke yangu, ninaye Yesu. Wakati mwingine ni kutokueleweka tu katika utume, unaweza usieleweke. Kwa hiyo unapitia
Unaweza ukaingia kwenye parokia alafu waumini ya huyu padri vipi tena?
basi, kwa hiyo inahitaji uvumilivu, na basi hata aina ya majiundo ya mmoja kuwa padre ni ya uvumilivu. Kama mtu inabidi ukae miaka 9, miaka ngapi naendelea, na hakuna graduation, tofauti na mtu anayesomea ualimu akimaliza miaka 2 3 ana graduate ni mwalimu.
Ana graduate ni mwalimu.
Lakini upadre au utawa sio matokeo ya graduation, kwamba mimi nimesoma na masista wame falsafa, teolojia, huenda hata wamefaulu kuliko mimi, lakini kwa kufaulu kule hakuwafanywa mapadre. Kwa hiyo wakati kwa ajili ya ile kutokuwa na sio graduation inategemea watu wengi. Kwa hiyo huwa wakati mwingine inaleta tashwishwi, inaleta wasiwasi na kadhalika. Hizo ni za kawaida. Lakini nimesema za zingine za upande wa baada ya kuwa padre kwenye utume ni matokeo tu jamii tunaishi nayo. Changamoto zetu zitatokana na jamii ile ile tunaishi nayo.
Jamii ile ile.
Ndio maana nilisema wakati mwingine kutokueleweka ni tatizo. Kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu kidogo mpaka ile. Lakini vile vile saa hizi tunashukuru kwamba unajua ushiriki wa Kristo ni mkubwa zaidi kuliko zamani, ambapo karibuni mipango yote inaanza na Wakristo. Huenda wewe una wajibu tu kama kiongozi wa kusaidia tusitoke nje ya taratibu za kanisa Katoliki. Lakini wakati mwingine katika kuelezea hayo unaweza usieleweke sana. Unajua taratibu za kiulimwengu zinataka mambo makubwa makubwa, lakini wakati mwingine wewe inabidi kupunguza.
Mambo makubwa sana.
Sasa hapo mnaweza kutokuelewana, lakini mwisho wa siku, kwa sababu sio changu wala sio cha yule, yote tunafanya kwa ajili ya Mungu, sisi wote tutapita.
Ndio. Ndio.
Yeah.